Ni miaka 2 sasa tangu mstahiki Gavana Fatuma Achani na naibu wake Chirema Kombo waingie uongozini. Uongozi wao thabiti umeshuhudia ustawi wa maendeleo kote kaunti ya Kwale. Sekta ya barabara ni kati ya sekta muhimu zilizopewa kipaumbele na uongozi wa mstahiki Fatuma Achani. Kufikia sasa, miradi tofauti ya uimarishaji miundo msingi inaendelezwa kote Kwale, huku baadhi ikiwa tayari imeshakamilishwa. Miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa uwekaji lami wa barabara ya Mkilo Kalalani hadi Mavirivirini katika wadi ya Mwavumbo, mradi ambao kwa sasa uko katika awamu yake ya pili. Mradi mwingine ni ule wa barabara ya lami ya Tiwi kuelekea Vinuni, mradi utakaounganisha jamii na kukuza uchumi na biashara. Katika wadi ya Ramisi, serikali ya kaunti ya Kwale imeanzisha mradi wa kilomita 2.8 uwekaji lami barabara ya kona ya polisi hadi hospitali ya rufaa ya Msambweni. Mbali na kuimarisha shughuli za kawaida za uchukuzi, mradi huu pia utaondolea dhiki za usafiri wale wanaotafuta huduma za matibabu hospitalini humo. Vilevile, mradi wa barabara ya Mwangwei hadi Majoreni wadi ya Pongwe Kikoneni umeanzishwa, ambapo barabara hiyo itaunganisha uchukuzi katika eneo hilo. Aidha, awamu ya kwanza ya mradi wa uwekaji lami wa barabara ya Tsimba kuelekea Mbuguni wadi ya Tsimba Golini unaendelezwa. Kando na hayo, serikali ya kaunti ya Kwale inaendeleza mradi wa ujenzi wa soko la Diani na pia stendi ya kisasa zaidi ya mabasi katika wadi ya Ukunda. Soko hili lina uwezo wa kuwahifadhi wafanyabiashara zaidi ya 1,000. Miradi hii yote ya uimarishaji miundo msingi inaonyesha juhudi za mstahiki gavana wa kaunti ya Kwale Bi Fatuma Achani pamoja na naibu wake mstahiki Chirema Kombo ili kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Kwale wanapata huduma bora. Mama anaupiga mwingi na kazi inaendelea.